Nelson alipoinua chupa ya whisky na kummwagia mzee huyo kichwani mbele ya umati wa watu waliokuwa kwenye baa ya Uswahilini, hakuna aliyeamini macho yake. Kisha akamcheka mzee huyo kwa dharau na kusema,
We mzee, maisha yako yameisha. Ungeomba tu kifo kuliko kuishi bila hela.
Mzee Rashidi alibaki kimya, akitokwa na machozi taratibu, huku akishika mashavu yake yaliyokunjamana kwa umri, akitazama uso wa kijana aliyejaa kiburi na majivuno. Hakujua kuwa huyo kijana wa leo aliyemcheka alikuwa karibu kuonja ladha ya dunia isiyojua huruma. Lakini kabla ya yote, tambua hili: huyu Nelson si kijana wa kawaida. Alizaliwa kwenye utajiri, alilelewa kwenye jumba la kifahari. Magari, chakula, hoteli za kifahari na maisha ya starehe ndivyo vilivyokuwa sehemu ya kila siku yake. Lakini leo hadithi yake ni fundisho kwa kila kijana anayeamini pesa ni kila kitu.
Kabla hatujaanza hadithi hii ya kusisimua, naomba ubofye kitufe cha like na uandike maoni yako hapo chini.
Hii ni hadithi ya Nelson, kijana tajiri mwenye kiburi, ambaye ulimwengu ulimfundisha kuwa dharau ni ngazi ya kuanguka. Tuanze. Alizaliwa katika maisha ya kifahari, kulea kwa utajiri wa ajabu usio na mwisho. Alifundishwa shule nzuri, akazoea magari ya kifahari, chakula cha daraja la juu na mavazi ya bei ghali kutoka maduka ya kimataifa. Jina lake lilikuwa Nelson, kijana mtanashati, mwenye ngozi iliyopendelewa na jua, macho yenye kiburi na uso uliotawaliwa na tabasamu la dhihaka. Baba yake alikuwa mmoja wa mabilionea wachache waliomiliki maduka ya jumla nchini na mama yake alikuwa mwanamitindo maarufu barani Afrika. Nelson hakujua maana ya neno hapana. Maisha kwake yalikuwa ni mteremko wa raha na starehe. Kila kitu alichotaka alipata, na kila mtu aliyekuwa mbele yake alihitaji kumuinamia kama mfalme. Kijana huyu hakuwa na mapenzi kwa mtu yoyote isipokuwa kwa pesa na jina lake. Alijiona bora zaidi ya kila mtu. Hata shuleni hakuwahi kuwa na marafiki wa dhati. Alikuwa akiwacheka wenzake waliovaa sare zilizochoka au waliokuja shuleni kwa miguu, wakati yeye alikuja kwa gari la kifahari lenye dereva binafsi. Baada ya kumaliza elimu yake ya chuo, hakuwahi hata kutafuta kazi. Alijua baba yake alimwandalia nafasi serikalini au kwenye kampuni ya familia. Na kweli hakukawia kupokea cheo cha juu kwenye moja ya makampuni ya baba yake kama mkurugenzi mdogo wa miradi maalum, kazi isiyokuwa na majukumu halisi ila yenye mshahara mnono. Lakini licha ya maisha hayo ya kifahari, Nelson alipenda sana kutembelea maeneo ya starehe ya Uswahilini. Kwao ilikuwa kama burudani ya kipekee. Kwenye kumbi za pombe aliweza kuonesha uwezo wake wa kifedha, kuagiza pombe ghali, kulipia wateja wote na kurusha noti juu kama mvua. Hapo ndipo alipohisi yuko juu ya kila kitu. Alipenda kuona watu wakimshangilia, wakimuita bwana mdogo, bilionea kijana, mwana wa mjini na majina mengine ya heshima za uongo. Usiku mmoja wa Jumamosi, akiwa kwenye baa ya Uswahilini maarufu itwayo Bonyeza Lounge, Nelson alijiachia kama kawaida. Aliingia na kundi lake la vijana wa mjini, wote wamevaa mapambo ya dhahabu, miwani ya giza hata usiku, na walikuja na gari aina ya Range Rover lenye taa kali na muziki mkubwa. Alikaa meza ya pembeni, akaagiza chupa sita za whisky na pombe kali zaidi ya zile za kawaida. Aliamua kuonesha ufalme wake kwa mara nyingine. Ndipo alipoingia mzee mmoja aliyekuwa na sura iliyochoka na mavazi ya kawaida. Mzee huyo aliitwa Mzee Rashidi, mtu ambaye wengi walimjua kama fundi baiskeli mstaafu. Aliwahi kuwa na maisha mazuri enzi zake, lakini sasa alikuwa mzee wa miaka zaidi ya 70 aliyeishi kwa kusubiri msaada wa watu au pesa za vibarua vya hapa na pale. Aliingia baa hiyo si kwa kutaka kunywa pombe, bali alikuja kumtafuta rafiki yake ambaye alikuwa mlinzi hapo ili amuombe mkopo wa 5,000 kwa ajili ya chakula. Bahati mbaya, alipopita karibu na meza ya Nelson, alijikuta akisogea karibu sana na mkono wake ukagusa kwa bahati mbaya glasi ya Nelson iliyokuwa pembezoni. Glasi ikadondoka na kuvunjika. Nelson alisimama haraka akatizama mzee huyo kwa hasira kali. Eti unatembea bila kuangalia mzee? Unajua hii glasi ina thamani kuliko viatu vyako vyote ulivyowahi kuvaa maisha yako yote, alisema kwa sauti kubwa, huku wateja wengine wakigeuka kutazama. Mzee Rashid alijaribu kuomba msamaha, lakini Nelson hakumruhusu hata kumaliza sentensi. Akachukua chupa ya whisky yenye nusu, akamimina pombe yote kichwani kwa mzee huyo mbele ya kila mtu. Kunywa hiyo, labda itakusaidia kusahau kuwa umezeeka bila pesa. Kwani si bora ungeomba Mungu akuondoe tu? Maisha ya kuzeeka bila hela hayawezi kuwa maisha.
Unaishi kufanya nini mzee? Akasema kwa kejeli, huku kundi lake likicheka kwa sauti za dharau. Mzee Rashidi alinyamaza kimya, macho yake yakiwa yamejaa machozi, si kwa pombe iliyomwagwa bali kwa maumivu ya maneno ya kijana huyo. Hakuamini kuwa kizazi cha leo kilifikia hatua hiyo ya dharau na ukatili. Hakujibu kitu. Aliinua macho yake juu akasema kwa sauti ya utulivu, "Sawa mwana, maisha ni mzunguko. Kile unachokipanda ndicho utakachovuna. Mungu ni shahidi." Aligeuka na kutoka taratibu, akiuacha ukumbi mzima katika hali ya kimya kizito. Hakuna aliyethubutu kusema kitu kwa Nelson. Lakini siku ile ilibadilisha mwelekeo wa maisha ya Nelson kwa namna asiyowahi kudhani. Miaka 2 baadaye, kampuni ya baba yake iliingia kwenye kashfa kubwa ya ukwepaji kodi na ulanguzi wa fedha. Serikali ilifunga akaunti zao zote na kuchukua mali nyingi zikiwemo magari, nyumba na majengo ya biashara. Baba yake Nelson alikamatwa na kupelekwa rumande, na kwa mara ya kwanza Nelson alibaki peke yake bila msaada. Alifukuzwa nyumbani baada ya familia kugundua kuwa alikuwa halipi kodi ya kampuni, na jukumu hili lilikuwa ni lake na pesa alikuwa akipewa. Lakini hakuwahi kulipa. Rafiki zake wote walimtupa na kadi zake zote za benki zilisitishwa. Baada ya maisha kumchapa vizuri, kumnyoosha, kumfanya kinyume na makubaliano, ndipo siku moja akiwa amekaa kwenye jiwe pembeni ya duka la kubahatisha, njaa ikimla na sura yake ikiwa imechoka, aliinua macho na kumwona mzee mmoja akiwa amevaa sare ya usafi akifagia mitaa kwa bidii. Alipotazama kwa makini, alistuka ni mzee Rashidi. Mzee huyo alimuona Nelson, alimsogelea taratibu, akamkalia jirani na kumuuliza kwa sauti ya upole, "Vipi mwanangu, mbona huonekani kama yule bwana mdogo wa Bonyeza?" Nelson alishindwa kujizuia. Machozi yakaanza kumtoka kama mtoto mdogo. Alijikuta akapiga magoti mbele ya mzee huyo, akasema kwa sauti iliyopasuka, "Samahani babu, nilikosea sana, nilikukosea heshima sana." Mzee Rashidi alimtazama kwa huruma, akampiga mgongoni taratibu, "Maisha ni shule mwanangu. Wengine hujifunza kwa kusoma, wengine kwa kuumia. Leo umeelewa maana ya maneno yangu siku ile. Usiogope, Mungu bado ana nafasi yako, muombe ili upate kuitumia kwa mara ya pili." Na hapo ndipo safari mpya ya Nelson ilipoanza. Kwa msaada wa mzee Rashidi, alipelekwa kwenye kituo cha vijana waliopotoka ambako alisaidiwa kisaikolojia. Akiwa huko, alijifunza kazi ya useremala na baada ya miezi kadhaa alianza kutengeneza fanicha za mbao. Alitumia kipaji chake cha ubunifu alichokuwa nacho toka zamani na bidhaa zake zikaanza kuuzwa kwa haraka. Miaka 2 baadaye, Nelson alimiliki duka lake mwenyewe la fanicha na alifungua kituo cha kusaidia wazee wasio na uwezo, akimfanya mzee Rashidi kuwa mlezi mkuu wa kituo hicho. Alibadilika kuwa kijana wa mfano, mwenye heshima na unyenyekevu, na aliapa kamwe hatarudia dharau ile tena. Na ndipo alipoandika juu ya ukuta wa duka lake maneno, "Dharau ni shimo, kamwe usiisogelee, utatumbukia." Hiyo ndiyo ikawa alama ya mabadiliko yake, na kila mteja aliyefika pale alisoma na kujifunza. Maisha kweli ni mzunguko, na dharau ni shimo na wema ni ngazi, na mjinga huwaga hajifunzi mpaka adhurike.
Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie nini umejifunza kutoka kwenye hadithi hii. Tuonane tena wakati mwingine. Shalom shalom, amani iwe nawe. Assalamu alaikum.